Mtazamaji, karibu sana na hiki ni kipindi bora kabisa cha Uhondo Michezoni. Mimi naitwa Aidan Jeremiah. Sasa kuelekea kwenye mchezo wa NBC Premier League, mchezo ambao utakuwa unakutanisha mabingwa wa kihistoria na sio wengine ni Yanga dhidi ya Singida Black Stars. Unaweza ukasema kwamba ni moja kati ya mechi kubwa, mechi dume, mechi ambayo imesubiriwa kwa hamu zaidi kwa kiasi kikubwa kwa mashabiki wa mpira wa miguu, mashabiki wa soka, mashabiki wa Yanga, mashabiki wa Singida Black Stars, lakini unaweza ukasema kwamba mashabiki wa Simba Sports Club, mashabiki wengi kwa kiasi kubwa. Sasa niweze kupitisha kwenye rekodi na takwimu namna ambavyo zimekuwa. Singida Black Stars ipo nafasi ya ngapi? Lakini Singida Black Stars michezo ya nyuma ambayo imecheza kabla ya mchezo wa leo dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, lakini pia the same scenario kwa Dar es Salaam Young Africans, kipi ambacho imekifanya kwenye mchezo ya nyuma, lakini takwimu zinasemaje mpaka sasa hivi? Niweze kupitisha namna ambavyo mchezo unaweza ukawa. Kama nilivyokuambia, hii ni Uhondo Michezoni, mimi naitwa Aidan Jeremiah. Unaweza kusema hii ni mechi ya kibingwa. Yanga yenye pointi 49 baada ya mechi 19 inapambana kuongeza pengo zaidi dhidi ya Simba Sports Club yenye pointi 47 au alama 47, ikishika nafasi ya pili ikicheza michezo 18. Singida Black Stars iliyotoka kuvunja rekodi ya JKT iliyokuwa timu pekee ambayo haikupoteza nyumbani msimu huu kabla ya kupata kichapo cha goli 1-0 lililokuwa kimiani na mshambuliaji mpya wa timu hiyo ambaye ni Jonathan Sowah aliyeanza ligi kuu na moto mkali. Nayo inahitaji pointi tatu zitakazowekwa sehemu nzuri zaidi katika msimamo, kwani inafahamu ikipoteza kuhatarisha kukaa nafasi ya 4 kwa kasi ya Tabora United. Ikumbukwe mchezo huu utamkutanisha kocha Miloud Hamdi na Singida aliyokuwa akinoa tangu Disemba 30, 2024 kabla ya kutambulishwa Dar es Salaam Young Africans Februari 4, 2025 akichukua mikoba ya Silamoviki. Kipindi chote ambacho ligi ilisimama kuanzia Disemba 28, 2024 kabla ya kuendelea Februari mosi, mipango ya kikosi cha Singida Black Stars. Hivyo ni wazi anawafahamu vizuri sana wachezaji wa timu hiyo kuliko wa Yanga aliyokaa nao kwa takribani siku 12. Huo ndio uchambuzi akinifu kuelekea mchezo mkubwa wa Dar es Salaam Young Africans ambao watakuwa wanakaribishwa Singida Black Stars. Ikumbukwe mchezo utapigwa majira ya saa 10 katika dimba la KMC Complex Mwenge jijini Dar es Salaam. Ipi timu ambayo itaibuka na ushindi mnono katika siku kubwa ya leo? Kwa sababu tunafahamu Singida Black Stars ni moja kati ya timu ambao ina wachezaji ambao wana uwezo mkubwa ambao tumekuwa tunazungumzia. Unamzungumzia mtu kama Elvis Upia, utamzungumzia mtu kama Jonathan Sowah, lakini utazungumzia wachezaji ambao wana experience wote wakina Bakeko ambao amekuwa kwenye mwendelezo kwa kiasi kubwa. Kwa hiyo bado unaiona nafasi ya Singida Black Stars kuweza kucompete kwa kiasi kubwa, wote wakina Lianga ambao ana experience kwenye NBC Premier League. Lakini pia the same scenario utaizungumzia team ya Dar es Salaam Young Africans kulingana na ule utashi ambao wamekuwa nao, wachezaji wote ambao wana uwezo mkubwa, a lot of talents of experience man. Angalia mtu kama Stefanos Kiwa, wakina Pacome Zouzoua, wakina Chama, wakina Diarra, wakina Bakari Nondo Mwamnyeto, Dickson Job, Mudathir Abbas. Lakini angalia mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa kwenye eneo la kiungo wa chini na sio mwingine ni Khalid Aucho. Kwa hiyo bado naiona nafasi ya Dar es Salaam Young Africans kufanya vizuri, lakini pia bado naiona nafasi ya Singida Black Stars kwenye asilimia au mgao wa asilimia Timu ipi ambayo naiona inaweza kupata ushindi? Dar es Salaam Africans nawapa asilimia 60 ya kuweza kupata ushindi, lakini Singida Black Stars nawapa asilimia 30 ya kuweza kupata ushindi. Suluhu ni asilimia 10. Hii ni Uhondo TV, Uhondo Michezoni. Kikubwa ambacho nakushauri mtazamaji wa Uhondo TV, endelea kusubscribe, lakini usahau kulike, kushare na kucomment kuweza kufuatilia taarifa mbalimbali za kimichezo. Mimi naitwa Aidan Jeremiah, the best presenter wa Uhondo TV.